Hujambo msikilizaji, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi katika sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie ni VMM, ukipenda basi tuseme Himizo na VMM. Kwa hivyo asubuhi ya leo, karibu tupate kutafakari maandiko kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja, tuhimizane, tutiane moyo. Unajua sema two are better than one. Mtu mmoja anaweza akafukuza na wawili watafukuza ngapi? Kwa hivyo unapata kwamba tukiwa zaidi tuko na joto fulani. Kwa hivyo karibu tutiane moyo, na safari hii pia haihitaji kutiana moyo, mtu akiwa peke yake hataweza. Naam, kwa hivyo karibu, na ndiposa basi nasema ni Himizo na VMM, tuhimizane, tusonge mbele na Mungu atatuwezesha. Maandiko yanasema kwamba naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Akutie nguvu na utaweza. You will never fail. Utafaulu, usikate tamaa. Naam. Niruhusu basi tuingie katika andiko letu la leo, na napoingia kwenye andiko nikumbushe tu kwamba vile ambavyo nasema basi mtu mmoja hawezi peke yake, nawe pia nakusihi popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi nasema vipi, hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Kama umesha subscribe itakwambia subscribed, yani past tense. Lakini kama bado imekuandikia neno subscribe. Kwa hivyo ikiandika subscribe inamaanisha huja subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, be my friend on YouTube, ili basi tukiupload chochote you are notified. Free of charge, there are no charges, it's free. Kwa hiyo basi mradi tuko mahali kuna mtandao na kadhalika, basi uko ndani ndani. Kwa hiyo basi na ukisha click na subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe tunapozidi kwa pamoja. Mungu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba nena pamoja nasi wakati huu, tuongoze, turekebishe, tuelekeze sawia na makusudi ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Na moja kwa moja basi tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura yake 22 mstari wake wa 13, Biblia yangu inasema hivi. That is Revelation chapter, of course, ukienda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ikiwa ni ya 22 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi kwamba chapter 22, wala Ufunuo wa Yohana ni Revelation, yeah? Revelation chapter 22 verse 13. Biblia inasema, wacha tusome 12 and 13 tupate kusikia vizuri. Biblia inasema kwamba sikiliza, asema Yesu, naja upesi pamoja na tuzo nitakalompa kila mmoja kufuatia na matendo yake. Mstari wa 13. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Yaani anarudia kitu hicho, anataka kisink. Alfa na Omega. Alafu anasema ni mwanzo tena mwisho, wa kwanza tena wa mwisho. Yaani ako pale mwanzoni na ako pale mwisho. Kwa hivyo katika kitu ambacho unakifanya, katika shughuli ambazo unazifanya, nataka upate kutambua asubuhi ya leo kwamba pale ulipoanzia Mungu alikuwa ni Mungu. Pale unapoendelea ukielekea mwisho, Mungu anabakia kwa Mungu. Naam, mbona niseme hivi? Mbona amesisitiza katika mstari wa 13 pale akisema kwamba naam, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Yaani ukiwa pale mbele uko pamoja naye, ukiwa pale nyuma uko pamoja naye. Yaani yupo mwanzo, yupo mwisho, yupo kila pahali. Alafu anamalizia pale ukisema kwamba katika mstari huu kwamba mwanzo tena mwisho, ni mwanzo wa kila jambo na ni mwisho wa kila jambo. Kwa hivyo ndiposa mtu mmoja akasema Bwana haangalii mwanzo mzuri tu, bali hata mwisho wenye ushuhuda. Kumaanisha kwamba mwanzo ni mzuri, good foundation is important, lakini pia kumalizia vizuri ni muhimu. Kwa hivyo maana yupo kila mahali. Ole wako, wako utakayeanza vizuri numalize vibaya. Anyway, si hapo tunataka tudumu, nilikuwa nataka tu kutilia uzito, maana imerudiwa pale 3 times, meaning nearly the same thing, kwamba yupo mwanzo na yupo mwisho. And pale mwanzo, yeye ndio mwanzo, yeye ndio mwisho, yeye ndio Alpha na Omega. Ametilia maana uzito 3 times the same verse. Na niruhusu basi turudi katika kitabu cha Timotheo wa pili, 2 Timothy, sura yake Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi, nataka kusikiza kwa makini. Nami, okay, niruhusu nianzie mstari wa 11, lakini nataka tu ushike mstari wa 12. Mimi nimechaguliwa niwe mtume na mwalimu kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Mstari wa 12. Nami nateseka mambo haya kwa sababu hiyo, lakini niko bado timamu kabisa.
Kwani namjua yule niliyemwamini, tena nina hakika kwamba yeye atakilinda salama kile alichonikabidhi mpaka siku ile. Yani ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza inaweka vizuri kwamba yani I am persuaded. Iliyo inamaanisha kwamba beyond any doubt, ninaamini kwamba yani namwamini yule ambaye basi tumesoma pale mwanzo tukasema pale katika Ufunuo wa Yohana akasema kwamba yeye ndio mwanzo tena mwisho. Yeye ndio yani yupo kuanzia mwanzo, alikuwepo hata kabla ya mwanzo na ataendelea hata baada ya mwisho. Niruhusu niseme hivyo nipate kunielewa vizuri, kwa sababu ni yeye. Kwa hivyo kuna mwandishi wa Timotheo pale anasema, Paulo pale anasema kwamba ni barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo. Kwa hivyo Paulo pale anasema kwamba kabisa nimesadiki, kabisa nimekubali, kabisa I'm persuaded beyond any doubt kwamba yule ambaye amekianzia kitu ndani mwangu. Na nikisoma mstari huo katika mstari wa 13, Biblia inasema hivi katika verse 12, I mean, mstari wa 12, ruhusu nirudie tu pale nipate kuelewa. Nami nateseka na mambo haya kwa sababu hiyo, lakini niko bado timamu kabisa. Yaani anawaeleza kwamba licha kwamba anapitia yale anapitia, anateseka na kadhalika, ana kitu kimoja ambacho anajua, kuna kitu kimoja ambacho mwenyewe anakielewa, na anasema kwamba yani niko na akili timamu. Samahani pale kidogo, glasi ya maji hapa kidogo ndio mambo yawe sawa, au sio? Naam. Kwa hivyo Paulo anasema hivi kwamba hata kama anapitia yale anapitia, akili yake iko sawa. Na iko sawa kwa nini? Kwa sababu anaamini kwamba katika maneno anayosema katika mstari wa 12 kwamba akili yake iko timamu, na verse 12 where is it? Jaribu kuangalia pale. Lakini niko bado timamu kabisa kichwani, namjua yule niliyemwamini, tena nina hakika kwamba, yani ana hakika kwamba kulingana vile anasema yeye atakilinda salama kile alichomkabidhi mpaka siku ile. Yani hana doubt yoyote. Ruhusu kabla tu tilie uzito zaidi, nisome pia andiko lingine moja. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 8 mstari wa 9 na 10. Matthew chapter 8 verse 9 and 10. Mathayo sura 8 mstari wa 9 na 10. Biblia inasema hivi verse 9 kwamba na Biblia yangu hapa naona inani mess kweli kweli. Inaongea kuhusu maana hata niliye mamlaka kuna naam, kuna hapa mtumishi wa Mungu mmoja ambapo yasemekana kwamba ni jemedari. Jemedari huyu katika mstari wa 9 na 10, naona iko na issue hapa kidogo, Biblia yangu ni kama katika hapa kidogo, lakini iko sawa. Naam. Kuna mmoja hapa anasema hivi, labda ni tafute plan B ambayo utapata mstari huo. No. Acha ni paraphrase tu. Mwandishi wa kitabu hiki hapa anaongea kuhusu jemedari mmoja ambaye anasema, anaambia Yesu kwamba mimi niko na watu walio chini yangu. Mimi ni kiongozi na watu chini yangu. Na kile mimi hufanya, kile nawaambia, naambia mmoja ondoka enda hivi, anaenda. Naambia mwingine simama hapa, anasimama. Naambia mwingine kanyaga huko, anakanyaga. Naambia fanya hivi, anafanya. Kwa hivyo akawa anamwambia Yesu kwamba najua pia wewe you are a man under authority. Because alimwambia I am under authority. Kwa hivyo I know you are under authority. Wewe ni mtu ambaye unafuata kanuni zako, kwamba kama mimi ni jemedari tu na naweza kaamrisha wadogo wangu ama walio chini yangu kwamba fanya hiki, wanafanya, fanya. Kwa hivyo najua wewe pia uko na wale ambao wako chini yako, malaika wako, unaweza ukawaamrisha ponya huyu, fanyia huyu hivi. Kwa hivyo akawa anamuonyesha kwamba nina uhakika kama vile mimi niko under authority, even you uko under authority. Unaweza ukasema hiki kafanyika, unaweza ukafanya hivi. Yesu akaangalia akasema, sijaona mwenye imani kama hii. Ni kumaanisha kwamba huyu mtu alikuwa na ujasiri akijua kwamba huyu Yesu ana uwezo wa kufanya kile ambacho anataka kufanya kwa wakati ambao anataka kufanya. Akisema tu sheria inafuatwa. Na vivyo hivyo, mpendwa msikilizaji, nimegusia maandiko haya yote kukwambia kwamba ni wakati tuwe na ujasiri ndani ya Yesu. Tufike mahali tumwambie, maana kile ambacho najua ni kwamba akisema amesema. Akiamuru kifanyike hivi kinafanyika. Akiamuru kuende kushoto kunaenda. Kwa hivyo kila ambacho najua nilipoangalia katika Revelation pale tumesoma ni kwamba yeye ndio mwanzo tena mwisho, Alpha na Omega. Na vile vile pia ukirudi katika kitabu cha Yeremia anasema kwamba nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, kumaanisha kwamba anatuwazia mema. Kuna mambo mazuri ambayo anatuwazia. Kwa hivyo licha ya yote ambayo unapitia, licha ya yote, ni wakati tuwe na ujasiri tu.
Unajua kitu ambacho huumiza wengi ni uoga, na Mungu hajatuumbia roho ya uoga. Tutafika mahali unapata mtu anaanza kuogopa, je, what if ikitokea hivi, ikifanyika, kukienda, kukitoka, kukifanyika. Wachana mambo ya kukienda, kukitoka, kukifanyika. Hapo ndipo wengi twakosea na hapo ndipo wengi twaharibia. Wakati ambapo ukikienda, ukitoka, unapotafakari hivyo, una waste time, unafika mahali una mark time, usongi kwa sababu una uoga. Kuna mtu ambaye ilikuwa saizi ukuwe na biashara kubwa, lakini kwa sababu ya uoga hata biashara yenyewe hujaanzisha. Ilikuwa ukuwe na kazi nzuri sana, lakini kwa sababu uliogopa, unasema sina makaratasi ya hii position, huku apply, ndiposa uko vile ulivyo. Mwingine uliogopa, hujaoa sahi, lakini uliogopa ukasema huyu msichana ana gari, ako na pesa, amejipanga, mimi ni anatoka kwa familia tajiri, mimi natoka kwa humble background, kwa hivyo siwezi. Kwa hivyo ukaogopa huku approach. Kumbe ungemwambia, ungefanya tu nye, ilikuwa ishaenda. Ulipozubaa akachoka akaenda, mwingine akakuja. No, wakati mwingi uoga unafanya Mungu anaruhusu replacement, anaruhusu, God allows. Kikataa kufanya kazi yake pia anakureplace mara hiyo hiyo. Anyway, haikuwa tuende kule, lakini kile ambacho nakujuza pale ni kwamba tunahitaji uwa samahani. Katika maisha haya niruhusu kile ambacho nahisi kujuza tu asubuhi ya leo ni kwamba katika maisha haya tunahitaji kuwa na ujasiri. Tunahitaji kuwa na ujasiri katika Yesu Kristo ambaye ni muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Hivyo basi kama yeye ndiye mwanzo tena mwisho, na kile kitu kizuri ameanzisha ndani mwetu atakiona kikamilika. Hivyo basi hatuhitaji kata tamaa kivyovyote vile, bali tumtumainie yeye, kuwa na ujasiri ndani mwake. Yaani wakati unaenda kwake kuomba, imagine unaenda kwake unamwambia Bwana, nakushukuru. Katika maandiko nasoma ulimponya yule ambaye alikuwa ni mwombaji kipofu akapata kuona. Hii homa niliyo nayo kwako ni nini? Hii malaria niliyo nayo kwako ni nini? Najua kwamba Mungu kwako ni kitu kidogo. Hii madeni niliyo nayo, kama yule mama ambaye aliachwa na madeni kwa Biblia, aliachwa na madeni na mume wake, na kuna yule mdeni wake alikuwa amekuja anataka kuchukua watoto wake, na akakulilia Yesu akikwambia akisema, mdeni wangu amekuja, nifanyeje? Na ukampa suluhisho, akalipa madeni na akabaki na pesa za kula. Hii deni niliyo nayo kwako ni nini? Kwa hivyo na ujasiri nikijua kama ulivyomtendea. Maandiko yanasema kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Najua hata hili unanitendea. Unaenda kwa Mungu na ujasiri wa aina hii, unamkumbusha yale ambayo ametenda, na kweli Mungu anajua, naona by the way ni kweli, ni kweli nitenda hayo. Kama uliponya mtu ambaye alikuwa na ukoma, Mungu, hii shida ya miguu kutembea ni nini kwako? Mungu, hii shida ya kuumwa na tumbo ni nini? Kama yule mama ambaye alikuwa amekaa tasa miaka nyingi, mimi tu ni miezi kadhaa nimeambiwa sijui niko na complication gani. Mungu, kwako ni nini? Najua kwamba una uwezo. Mungu, ulitenda makuu kuliko haya, na naomba tu nitendee haya. Na ujasiri, najua kwamba ni wewe yeye yule jana, leo na hata milele. Unapofanya hivyo, Mungu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, sijui ni lipi ambalo muamini Mungu kwalo. Nina ujasiri na imani kwamba Mungu ni mkuu na ataenda kutenda wema kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine imani inakaa kama ujinga, kama upumbavu kwa wale ambao hawajui, lakini wacha nikwambie, Mungu ana mpango mzuri nawe na anaenda kutendea. Sijui ni lipi ambalo watamani kutoka kwa Bwana. Mwamini tu, amini tu, maana yeye aliyekupa hiyo imani, yeye aliyekuumba ni mwaminifu, na bila shaka ana mpango mzuri nawe. Haijalishi imechukua muda gani. Naposoma kwenye maandiko, Biblia inasema kwamba he is the lifter of man, yeye ndio huinua wanadamu na ana uwezo wa kuinua pia wewe. Kwa hivyo kama anainua wanadamu, wewe ni mmoja wa wanadamu, anaenda kuinua, anaenda kutuinua kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema anainua toka kiwango kimoja hadi kingine, hata kuinua na kuacha pale. Anakuinua akiendelea, akiendelea. Is a continuous God. Wacha akapate kutendea asubuhi ya leo. Hatufai tubaki mahali tupo kwa muda mrefu. Pahala tumekaa, tumekaa kwa sana. Ni wakati tusonge mbele, ni wakati tuchukue hatua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuonekanie, Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Na katika yote wacha tumtumainie Bwana. Weka ujasiri wako wote kwake, ukijua kwamba atakutenda wema. Kwa jina la Yesu Kristo. Make sure umesubscribe pale.
Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Na kama unahitaji maombi, tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo zaidi. Nambari yangu napata pale ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ndio hiyo 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Semezana nami pale, unaweza pia ukawa baraka kwangu, hamna tatizo, nitie moyo pia na kadhalika, vile Mungu anavyokuelekeza ni sawa. Nashukuru sana. Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa na Mungu akutende wema. Na iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. God bless you. I love you all. Na katika yote tumtumikie Mungu ambaye huinua wanadamu. Weka ujasiri wako kwake. Omba kwa ujasiri. Wewe ni mwana wa mfalme na atakutenda wema. Amen. Shalom. I love you all. Bye bye.